Sasa mkataba huo wa kazi hiyo, ili mradi mmesema tuzingatie maslahi ya taifa, nataka niwahakikishie tutahakikisha mkataba huo unazingatia maslahi ya taifa hili. Serikali yenu ni sikivu. Hiyo kampuni inayotamkwa hiyo DP World amejenga bandari kavu Rwanda, amejenga bandari kavu Kongo. Sisi tumeona huyu ni wa kimkakati, tukimpa hapa akiwekeza kwa masharti tunayotaka sisi, akikubaliana na sisi, mizigo ya Rwanda na Kongo aliyowekeza kule ataipitisha humu kuja bandari hii. Vitu vingine tukivitamka hivi, basi angalau muone muunganiko huo. Na yule bwana ana bandari zaidi ya 168 duniani. Kwa hiyo anatuambia ana meli zaidi ya 400. Sisi tuna uhakika meli zake zitakuja hapa. Hata kilio cha Mtwara, sisi tutamwambia alipeleka nyingine Mtwara jamani. Ingawa hafiki huku, tunaanza Dar es Salaam kwanza tumwangalie, lakini akileta kama meli ni 400, sisi tutamwambia jamani, nyingine hizi peleka Tanga, nyingine Mtwara, ili zije zishushe mizigo huku. Kuna vitu tumevitega vizuri tu, wala hakuna mahali ambako tunalenga kudhuru Watanzania. Naomba mtuamini, naomba tumwamini sana rais wetu kwa hili. Ana nia njema ya kiuchumi tu, katika kufungua milango tu. Malengo ya rais wetu mazuri, na malengo ya rais wetu ni kuongeza fursa za uchumi. Malengo ya rais wetu kupanua ajira. Malengo ya rais wetu ni kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda na private sector au sekta binafsi na zenyewe zishiriki katika kutuletea uchumi wa taifa hili.